Sitataja ni kampuni gani, lakini uwiano unaenda tu kama vile. Kwa mfano, kama kuna eneo kwenye watumiaji serikali inachukua shilingi 10 mwanzoni tu kabisa, kutoka sifuri kwenda kutoka 100 kwenda 1000. I mean kutoka 1000 kwenda 2000. Serikali inachukua shilingi 10. Mtoa huduma anachukua 360. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 16, mtoa huduma anatoa 300, anachukua 300. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua shilingi 27, mtoa huduma anatoa 400. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 56, mtoa huduma anachukua 500. Kwenye eneo ambalo mtoa huduma serikali inachukua shilingi 125, mtoa huduma anachukua 780. Inaendelea na kuendelea na kuendelea. Hizi kwa sababu mnazo kule mnazijua, kwa sababu ni vitu vya public ambavyo vilishatolewa. Hivyo hivyo ukienda na mwingine, eneo ambalo serikali inachukua shilingi 10, mtoa huduma ni 350. Sehemu ambako serikali ni 16, mtoa huduma ni 400. Sehemu ambako ni serikali ni 27, mtoa huduma ni 600. Inaenda hivyo. Sehemu ambako serikali ni 960, mtoa huduma ni 1700. Sasa imeenda hivyo, ziko nyingi nyingi hivyo. Sasa baada ya maelekezo kuwa yameshatoka, ziangaliwe hizo numbers, hichi zikakamilika kuangaliwa upande mmoja, lakini nisema hivi hata kama ile 10 ungeiondoa, kama serikali imeweka 10 lakini huku kuna 400, hivi 10 ndo kweli ulio uzito? Hivi kweli uzito ndo hiyo 10? Yaani kama huyu ana 10, huyu ana 400, hivi kweli uzito ni ile 10? Na kama hiyo 10 ndo inaenda kujenga vituo vya afya 150, inajenga madarasa 500, hivi kweli uzito huu mzigo, haya maumivu ni hii 10? Kwa hiyo kwenye hilo sisi tukasema hebu ngoja tuwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu, tujipe muda tuwaengage na wenzetu kwamba tulivyojumlisha sisi na nyie, huu mzigo umekuwa mkubwa sana kwa watu wetu. Hivi kweli hatuwezi tukaangalia wote nani apunguze wapi? Kwa sababu kuna maeneo ambako serikali ndo imeenda kukutana juu kwa juu na watoa huduma. Of course hii sio kwa wale watu wa chini, ni huku kwa watu wa juu. Kwa watu kama wanaotuma 900,000, 800,000, 800,000, milioni 1, milioni 2, wote wameenda kukutana, wako juu, kwamba mtoa huduma yuko 9, serikali yuko 9, au mtoa huduma yuko 8, serikali yuko 8,000, 8,000, 8,000, 10,000, 10,000. Hayo tukasema hivi, angalau kwa watu wetu hawa huku ambao wanatumiana viwango vinavyoenda mpaka kadhaa hivi, pande zote mbili, yani serikali na ninyi watoa huduma, hivi kweli hizi namba na ninyi hamuoni kama inawezekana huu mzigo mzito unaosemwa sio tu shilingi 10 ya serikali? Hivi ninyi kweni huku na ninyi hamwezi mkaangalia? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo likawa linahitaji kufanya na ka engagement kengine baada ya kuwa kale kalishamalizwa ambako kalikuwa kanahusisha mkono mmoja. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tunamalizia malizia kuona namba ya mwisho itakuwa ipi, kwa sababu na wenzetu nao tuliwapa jukumu na wenyewe watafakari kwenye eneo hilo, kwa sababu kama nilivyosema, nchi ni yetu, fedha ni zetu na uamuzi ni wetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ni namna ya kucheza na numbers ili tuje na njia ambayo itakuwa mahususi, itakayokuwa mwafaka, ambayo haitaathiri shughuli zetu sisi huku tunazofanya za kujiletea maendeleo.